Huku taifa likiwa mbioni kuwafikia lengo lake la kuwachanja Wakenya milioni 10 ifikiapo mwezi Disemba mwaka huu, yapo baadhi ya makundi yaliyopewa elekezo la kuanza kuchukua chanjo ya korona. Makundi hayo yakiwa pamoja na wazee walio na umri wa miaka 50, vijana walio kati ya umri wa miaka 18 na zaidi wanaoishi na ulemavu. Hatua hii ikijiri kutokana na idadi kubwa ya wale wanaofariki wakiwa na umri wa juu pamoja na wale wanaoishi na magonjwa sugu.
We cannot even bring into Kenya vaccines which we believe can expire in our hands. So I just want to clarify that we are absolutely clear that no vaccines are going to expire in our country.
We are going to monitor admission of the vaccinated against the unvaccinated. We have seen some hospitals giving us information pointing out that most of their current admissions are the unvaccinated. But the Ministry of Health, working with the University of Nairobi and other partners, are putting in a more robust way of looking at that. Because even when you say vaccinated, the issue should be when were you vaccinated before you became ill?
So the government, as they deploy these vaccines to different parts of the country, they need to make use of the public health officers, they need to make use of the healthcare workers, they need to make use of the community chiefs and even the community health workers, voluntary healthcare workers, to ensure that at least people understand why they get vaccinated.
Kufikia sasa ni watu milioni 2,874,858 waliopata chanjo ya virusi vya korona. Yanajiri huku viwango vya virusi vya korona vikifikia asilimia 10.4, huku watu 704 wakipata maambukizi ya virusi vya korona. Vile vile watu wengine 756 wakipona kutokana na virusi vya korona, huku wengine 5 wakiaga dunia. Milia Kisienya, Mwanga wa Ebru.